Tupo kwenye mwendelezo wa zoezi letu la mlango kwa mlango hapa Dodoma, eneo la Majengo, lakini kubwa zaidi kuliko yote ni msisitizo wa kodi kwa awamu. Tunajua kabisa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA, kodi zetu waga zinakadiriwa mwanzoni mwa mwaka, yani kalenda hii inaanza Januari mpaka Desemba, na katika Januari mpaka Desemba kwamba mtu anatakiwa aje apate makadirio, awe binafsi awe kampuni. Ili kuepuka usumbufu wa kutozwa penalty, unatakiwa uje mapema na usingoje siku za mwisho. Siku za mwisho mtandao huwa unazidiwa, kwa sababu kila mmoja anataka kuingia kwenye mtandao na kupata makadirio yake ya awali mwishoni mwa mwezi. Kwa hiyo fanya mapema, nenda mapema. Kama ni wewe mwenyewe unajikadiria, basi fanya mapema ili iwe rahisi sana kujikadiria kwa kodi yako ya awamu ya kwanza kwa msimu wa mwaka 2022 huu. Usiende mwezi wa nne. Mwezi wa nne kwa mtu binafsi utapata penalty ya shilingi 75,000 na kwa kampuni 225,000. Hivyo wai ili adha hiyo isikupate. Pamoja na zoezi la kutoa elimu kwa ujumla, tunataka kuwakumbusha, kwa sababu sio wote wanakumbuka kwamba mwisho wa mwezi huu ndio mwisho wa awamu ya kwanza. Hivyo tunajenga taifa letu kwa kulipa kodi kwa awamu ya kwanza kuanzia Januari mpaka mwezi wa tatu tuwe tumelipa awamu ya kwanza. Haukatazi kulipa awamu ya pili au kulipa zote, lakini awamu ya kwanza inabidi uilipe kabla au tarehe 31 mwezi wa tatu. Ukinunua dai risiti, ukiuza toa risiti. Usipodai risiti yatakukuta adhabu ambayo sio ya lazima kwako, adhabu ambayo inaanzia na inaishia 1,500,000 kwa wewe ambaye hutadai risiti. Na wewe ambao hujatoa risiti, adhabu itaanzia 3,000,000 mpaka 4,500,000 kwa wewe ambao hujatoa risiti. Kwa hiyo ukiuza toa risiti, ukinunua dai risiti.
Zoezi zuri sana, maana linatufanya linatuelimisha kiujumla, na linatupa fursa ya kujua kipi unahitajika kukifanya, kipi unahitajika kukijua na kuuliza maswali pia mawili matatu. Mfano, kwenye swala hili la kodi. Kwenye swala la kodi kidogo linachanganya watu. Ukija kuangalia kiuhalisia kwenye zile rate wanazozipigia hesabu kwa mfanyabiashara mdogo mdogo zinamuumiza. Kwa mfano, mtu ana mauzo shilingi milioni 30, labda tuseme amenunua sukari shilingi 59,000, ameuza kwa shilingi 60,000. Ukinunua labda sukari 500 kwa mwaka, tuseme sukari 500 kwa mwaka, utakuwa umenunua kwa shilingi 59,000, utakuwa umenunua sukari kwa shilingi milioni 29 na laki 5. Lakini ukija kwenye mfumo wa kodi, milioni 29 na laki 5 kwenye mfumo wa kodi na kulazimu ulipe kodi shilingi milioni 1 na. Lakini ukija ukiangalia kwenye faida ambayo umekuja kuuza hiyo sukari, umeuza labda sasa kwa 60,000, inakuja na kukuta wewe umepata faida ya laki 5, lakini kodi umeenda kuja kuilipa milioni 1. Kwa wafanyabiashara mdogo mdogo inakuwa kabisa imemuumiza. Kitu ambacho ingetoka kufanywa hapo ni either kwenye vile viwango vya kodi vya makadirio baina ya wafanyabiashara wadogo inatakiwa kidogo viangaliwe, either kupunguzwa ili kutofautisha faida, kuangalia mfanyabiashara mdogo anapataje faida kwenye hivyo viwango vya kodi. Maana unapofika pale unakadiriwa, na unapokadiriwa wewe hujui, mfumo ndo unasema. Lakini huo mfumo hauangalii jinsi gani mtu anavyotengeneza faida, hauangalii jinsi gani mtu anavyo operate biashara yake, lakini hauangalii pia mtu gani anavyopata loss. Ila mfumo unachoangalia ni wenyewe mtu anavyotakiwa kulipa kodi. Lakini ukija ukiangalia kwenye mahesabu, kwa vile sisi wafanyabiashara wadogo hatutunzi hesabu, ndio maana inatuumiza sisi. Kidogo ingeangaliwa kwenye mfumo wa kodi na hizo rate zake, either labda zipunguzwe ama ziangaliwe, wafanye research kidogo kwa wafanyabiashara wadogo.
Swala la kulipa kodi kwa wakati mimi nitatekeleza. Hivi karibuni nitaifanyia kazi. Wafanyabiashara wenzangu nawaambia kwamba nao watekeleze hili kwa sababu ni muhimu sana na ni wajibu kufanya hivyo kwa sababu wameamua kufungua biashara.
Mimi ni fundi kuchomelea. Swali langu au maoni yangu ni kuhusu sisi mafundi kuchomelea, tukienda kununua mzigo dukani tunapewa risiti ya kule dukani. Sasa ukija kwa mteja tena umwandikie risiti ile, alafu kwenye kazi yake ilikuwa labda ni kazi ya 300,000, sisi risiti kwa inatuumiza. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba tutumie risiti ya dukani moja kwa moja kumpelekea mteja wake dirisha nyumbani kwake.
TRA, pamoja tunajenga taifa letu.